Na barabara, asante sana Ezekiel Mwambopo. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Jina langu naitwa Saidi Makala, nitakupitisha katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania na hatimaye tutaelekea katika habari za kimataifa tukiungana na msimulizi wetu. Nitaungana na Tito Makombe kuelekea katika mnyororo huu wa habari za michezo na burudani. Karibu sana. Naam, kuelekea pigano la marudiano litakalofanyika Julai 22 mwaka huu, bondia Karim Khalid Saidi almaarufu kama Mandonga Mtu Kazi amemtahadharisha mpinzani wake Daniel Wanyonyi kutoka nchini Kenya kuwa amejiandaa kuendeleza ubabe wake dhidi yake kufuatia uwekezaji mkubwa unaoupata kutoka serikalini kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mandonga Mtukazi ametoa tambo hizo akiwa katika banda la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenye viwanja vya maonesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba, ambapo pia ametumia fursa hiyo kutambulisha ngumi mpya atakayoitumia katika awamu hii ambayo ina uwezo mkubwa unaoendana na hadhi yake ya kimataifa kwenye masumbwi.
Mshukuru Mwenyezi Mungu katika kutoka mchangani mpaka leo niko kimataifa. Natoa shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na wakawa wakijua kabisa Wakenya wote watakuwa wanielewe mimi Mandonga kama Mandonga Mtukazi, nikiwa na ubalozi wangu wa Tanzania pale Kenya, wajue Tanzania ni taifa lingine, sio taifa la kubipu. Kwa hiyo Daniel Wanyonyi sasa hivi tunavyokwenda, mara kwanza tulimpiga na ngumi moja ilitoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Sasa hivi tumembadilishia kanuni, yani yeye ametafuta dawa ya kuzuia mabomu yaliyotoka Ukraine, lakini sasa sisi tumetoka Urusi, tumechukua ngumi mpya. Kuna ngumi inaitwa Kingugi, ambayo ngumi hiyo ikisimika huwa hairudi nyuma, ambayo hiyo imetoka Urusi. Hiyo ni mlipuko wake ni mkubwa kuliko Ukraine.
Katika hatua nyingine, Mandonga ametoa wito kwa wasanii na wanamichezo kulitumia banda la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupata taarifa mbalimbali zinazohusu kazi zao pamoja na haki zao, kwa kuwa taasisi zote zinazohusiana na sekta ya sanaa na michezo zimewekwa mahali pamoja.
Na washauri wengi wasanii na wasiokuwa wasanii wakawa wakijua kabisa kwamba kama hujafika kwenye banda hili umedhulumiwa haki zako nyingi za msingi, kwa sababu hapa ndo kwenye haki zote, lazima ufike katika banda hili. Linatustamilisha sisi wanamichezo na tufike mbali. Ukiwa mwanamichezo wa miguu, wa mpira wa miguu, ukiwa wa mchezo wa ngumi, mchezo wa magari, wa baskeli, basketi, football, hapa usipofika haki zako zimepotea, kwa sababu hapa ndio utamaduni, sanaa na michezo. Hapa ndio nyumbani kwetu sisi, tunalinga, tunalala, tunajigaragara.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana Beatrice Eric. Mtazamaji, kumbuka tu Mandonga ni bondia, lakini anaweza kukushawishi kwamba mchezo huu ni mchezo rahisi, lakini mchezo huu sio wa kutegea. Sakata la kushuka kwa timu ya Mbeya City limeendelea kuwaumiza vichwa baadhi ya mashabiki na wadau wa mpira wa miguu mkoani Mbeya, huku baadhi ya viongozi wakihuzunishwa na tuhuma za kuhusishwa na timu hiyo kushuka daraja. Mwanamichezo wetu kutoka huko Mbeya anaarifu zaidi.
Kutokana na sakata hilo, baadhi ya mashabiki wameendelea kuibua mijadala kila kona ya mkoa wa Mbeya, huku wakiwataka viongozi wa timu kujitathmini na kuachia timu hiyo.
Tumekubali timu yetu imeshuka na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akatuzungumzia kwamba timu ya Mbeya City imeshuka wakati yeye hajaona. Kila mtu kaona timu imeshuka saa 10 jioni, matokeo yaliyopatikana yameshusha timu, lakini hawa viongozi waliobaki kama kuna mamlaka ya kuwabadilisha wangebadilisha ili hawa watakaoingia waweze kuinua tena Mbeya City irudi mahala ilipotoka kwenye ligi kuu.
Kuna viongozi ambao hata wasipotolewa anatakiwa wajiuzuru, wajue kwamba wamefika sehemu ambayo wanastahili kuwaachia watu wengine. Huwezi kukaa sehemu miaka mingi afu ukaendelea kuseti, yani kwa akili ya kawaida hata wewe tu, sio kwamba unafanya vibaya, unajiona unafanya vizuri lakini unakuwa unafanya vibaya kwa sababu umezoea kitu.
Kwa upande wake, meya wa jiji la Mbeya Dr. Mohamed Issa akijibia mijadala inayoendelea mtaani dhidi ya kushuka kwa timu ya Mbeya City, amesema timu kushuka daraja ni jambo la kawaida, Huku mdau wa michezo ambaye pia ni mneki kutoka mkoa wa Mbeya Ndere Mwaserera amesema.
Na wengi pengine wanalaumu Mbeya City imeshuka. Mbeya City kushuka daraja ni wakati wake, kila jambo Mwenyezi Mungu analipanga. Msimu huu haukuwa mzuri kwetu, lakini tuombe Mungu tujipange kwa pamoja, tufanye kazi nzuri ili timu yetu ndani ya mwaka ujao iweze kurudi katika ligi kuu, na hilo jambo linawezekana.
Matatizo yaliyokuwepo kwa Mbeya City tutayafanyia kazi, tunayajua. Tutayaingilia, tutayafanyia kazi, mimi nayajua vizuri. Tunayo matatizo ya kimfumo pale Mbeya City, sawa? Na lazima tuyaseme, hatuwezi kumung'unya maneno.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimax Apolinari, Channel 10.
Apolinari, lazima ujibu maswali ya watu wengi sana. We ni kocha mtaalamu. Mbeya City wameshuka daraja na wewe ingalipo upo hapo Mbeya. Utajibu maswali ya wadau wengi sana akiwepo Amana wa Vinyago Mwenge. Wadau mbalimbali wametakiwa kujitokeza kuandaa matamasha mbalimbali yakiwemo ya michezo yenye lengo la kuibua vipaji kwa vijana ili kuwasaidia kuondokana na makundi yasiyofaa, lakini pia ni sehemu ya ajira. Pendo Salu kutoka Tabora anaarifu zaidi.
Ni tamasha linalohusisha mashindano ya vipaji mbalimbali ikiwemo uimbaji, upigaji wa vyombo vya muziki, mpira wa pete na mpira wa miguu ambalo linafanyika hapa mjini Tabora, likiwa limeandaliwa na shirika la kimataifa la Compassion chini ya ushirika wenza na makanisa mbalimbali, ambalo limewakutanisha mamia ya vijana wanaohudumiwa na shirika hilo.
Tamasha hili si tu kwamba limewatambulisha vijana hawa, lakini pia limewajengea uthubutu wa kuamini kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapatia vijana hawa. Kutokana na tatizo la ajira kwa sasa, kama vituo tunaamini kuwa kupitia vipaji hivi vijana hawa wanaweza kujiajiri wenyewe, lakini pia kutoa ajira kwa vijana wengine.
Vijana ambao vipaji vyenu vimegundulika na kutambuliwa na sasa vinaendelezwa, ni jukumu lenu kutengeneza nidhamu, kwa sababu hata kauli mbiu yenu inawahimiza hivyo.
Serikali wilayani Tabora, mbali na kupongeza kazi kubwa inayofanywa na shirika la kimataifa la Compassion hasa katika kuibua na kukuza vipaji kwa vijana, wito ukatolewa kwa wadau wengine kuunga mkono jitihada hizi.
Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuona kwamba ipo umuhimu wa kuwajengea vijana uwezo wa kudhihirisha vipaji vyao kwa manufaa mapana kwa ajili yao wenyewe, lakini kwa manufaa mapana kwa ajili ya familia zao, kwa manufaa mapana kwa ajili ya nchi yetu. Tunahitaji wadau mbalimbali, tunahitaji kila mmoja aliyebarikiwa kudhihirisha kile alichonacho kikamilifu.
Yeye ni yeye yule jana leo hata milele, kina bapiga makofi, kina mavigeregere. Yeye alikufa.
Kutoka Tabora, mwanamichezo wako Pendo Salu wa Channel 10.
Pendo Salu huyo aliyomalizia, mtafute vizuri atupe mashairi toshelezi kabisa, maana hapo ameonyesha kionjo tu, tunahitaji hiyo kitu. Mabondia Nasibu Ramadhani na Loreni Jafet wameweka kambi kwa ajili ya pambano la Payback Night linalotarajiwa kufanyika Julai 15 mwaka 2023 Kines jijini Dar es Salaam.
Akizungumza wakati akiendelea na maandalizi ya pambano lake, bondia Nasibu Ramadhani pamoja na kocha wake Ibrahim Kombo amesema anamtwanga Loren Japhet katika raundi za mapema, huku akijinadi kuwa mabondia wanaomtaka wameaminishwa vibaya.
Mimi nataka nimpige mtu kipigo ambacho yeye mwenyewe analizika na mwenyewe anafarijika. Kwa hiyo Lole nimemwandalia dozi tu ndogo. Kuna watu ambao mimi ninokaa kuwafikiria na kuumiza kichwa, lakini sio kwa Lole. Lole tu mimi nataka nipite tu ili niwaonyeshe kama kuna mtu namuhitaji zaidi kushinda huyu Lole. Kwa hiyo sasa huyu mimi napita tu, kwa hiyo akae kwa kutulia.
Nategemea kukiona. Kwa hiyo sina shaka na bondia wangu tuko vizuri. Tahadhari ya kocha mara nyingi anayotoa kama kocha, afanye mazoezi. Basi afanye mazoezi ili kusio na visingizio.
Kwa upande wake, bondia Rore Japhet na kocha David Yombayomba amesema licha ya mpinzani wake kuwa mkongwe, Watanzania watarajiwe kuona Nasibu Ramadhani akistaafishwa ngumi, Huku akiahidi moto utawaka Payback Night, usiku wa deni, Julai 15 mwaka huu Kinesi jijini Dar es Salaam.
Mimi Loren Japhet organize na majaji, mimi nafanya kazi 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 kweli. Na mimi nikipanda ulingoni huwa sitegemei ushindi wa kubebwa. Mimi nategemea ushindi wa kufanya kazi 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 kweli. Yaani mimi napigana kweli kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Safari hii sio tu nakuja kuonyesha ngumi, nakuja kuonyesha ngumi zenye kiwango cha juu sana. Ngumi ambazo zilionekanaga miaka ya nyuma sana kwa kina ndugu zetu au blaza au faza Matumla, ndo nakuja kuzionyesha na zirudisha tena.
Naam, asante sana Salum Kambala kwa habari hiyo ya masumbwi. Nilitegemea hapa Tito Makombe angeonyesha zile ngumi kwa njia ya alama, naona alikaa hivi. Twende tuangalie yale ya kimataifa, habari za michezo na burudani.
Uongozi wa klabu ya soka ambayo ndiyo mabingwa wa ligi kuu nchini Ujerumani, Bayern Munich, umesema kuwa unaamini timu hiyo inaweza kumsajili mshambuliaji wa Tottenham na timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane, na kwamba wamejipanga kutoa ofa mpya ili kumsajili mfungaji huyo hodari. Kwa mujibu wa gazeti la Ujerumani la Bild la Jumatano usiku, Kane mwenye umri wa miaka 29 alikuwa amekabiliana na masharti ya kibinafsi ya Bayern Munich, jambo alilolionyesha kuwa yuko tayari kujiunga na timu hiyo ambayo kwa sasa inafundishwa na kocha Thomas Tuchel. Kwingineko, washika bunduki wa London Arsenal wamewasilisha ofa ya tatu yenye thamani ya pauni milioni 105 kwa ajili ya kumnunua kiungo wakati wa West Ham na timu ya taifa ya Uingereza Declan Rice, wakiamini kuwa pesa hizo zitaweza kuishawishi klabu yake kumwachia. Shabani Mpute, Michezo Kimataifa.
Naam, asante sana Shabani Mpute, habari hizo, habari za kimataifa za michezo kimsingi zinahitimisha habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Saidi Makala, nilikuwa na hapa Tito Makombe kwa upande wa alama, na nilikwambia tu kwenye ndonga ni ndonga tu. Tito Makombe alinywea akashindwa kuonyesha manjonjo yake. Sina la ziada katika habari za michezo na burudani, nikutakie tu siku njema, naendelea kufuatilia Channel 10 kilicho bora kabisa. Sina la ziada, alamsiki.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ahimiza umoja na mshikamano wa kitaifa na kuonya mijadala ya uwekezaji inayoendelea isitumike kuwagawa Watanzania. Mahakama Kuu mjini Pretoria, Afrika Kusini yatoa hukumu na kuiamuru serikali ibadilishe uamuzi wake wa kusitisha vibali maalum vya kuruhusu karibu raia 200,000 wa Zimbabwe kuendelea kuishi na kufanya kazi nchini humo. Na katika michezo, bondia mtata Karim Mandonga amtambia mpinzani wake Daniel Wanyonyi wa Kenya kuelekea pambano lao la kimataifa la marudiano, huku akishukuru serikali kwa kusaidia mafanikio aliyonayo sasa.
Naam, mtazamaji, hizo ndizo habari tulizokuwa nazo kwa siku ya leo. Kikubwa ni kushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tunafika tamati. Kwa niaba ya wote walioshiriki maandalizi na hatimaye kuruka kwa hii taarifa ya habari, niseme asante, lakini vile vile niwatambue kwamba ni Peter Shadrack ambaye alikuwa ni mhariri wetu wa zamu, lakini kwa upande wa michezo alikuwa ni Saidi Makala. Tito Makombe alituletea habari hizi kwa lugha ya alama, lakini mwongozaji wa matangazo haya ambaye pia ndiye mchanganya picha wetu hapa ni Debra Mwasumbi. Anthony Shija yeye akishughulika kwa upande wa mitandao ya kijamii kama ambavyo umeshuhudia taarifa hizo zikikujia, lakini vile vile Hamisi Nasoro yeye alikuwa upande wa maandishi na grafiti, lakini kwa upande wa sauti alikuwa ni Shabani Mpute. Mimi naitwa Ezekiel Mwambopo, nikutakia wakati mwema, endelea kutazama Channel 10 na nikutakie siku kuu njema ya Eid el-Adha, niseme Eid Mubarak.